Ni nabii anayekutabiria kitu na kikatimia. Mmoja aliyowatabiria ni mimi, na alivyotabiri ikawa. Nataka nikuthibitishia kwamba uko mahali sahihi. Mtumishi wa Mungu, beba waono, Bishop Rwakatare anaingia. Ametembea na Mungu tangia utoto wake mpaka kwenye usichana wake, ametembea na Mungu. Robo shaka ndara baba baba baba, vigelegele havijatosha. Ameongozana na msafara wa kina mama, wamependeza, wapigieni makofi kina mama. Rebo shaka ndara baba baba, sorobo shantara baba. Haleluya.
Karibu. Karibu sana mama.
Liko lango moja wazi, ni lango la
Mbinguni.
na wote
Na wote waingiao watapata nafasi. Lango ndiye
Lango ndiye Yesu
Yesu Bwana,
wote
waingie kwake. Imba lango,
lango
ila Baba
la mbinguni wazi.
Yesu ndiye
Yesu ndiye lango hili, hata sasa ni wazi.
hata sasa wakubwa
Kwa wakubwa na wadogo, tajiri na maskini.
wakubwa tajiri Baba oroboshakatarabaya orobo Yesu ndiye
lango ndiye
Ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake.
imba lango.
Lango, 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 lango la mbinguni wazi.
Haleluya.
Hallelujah.
Tukae, tukae. Bwana Yesu apewe sifa. Kwanza kabisa nayo furaha kubwa kumuona Bishop kutoka Togo, mwanangu mpendwa, mpigieni makofi. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Yuko nyumbani mwa Bwana. Makofi hayatoshi Mlima wa Moto. Makofi hayatoshi Mlima wa Moto. Haleluya. Nisiwamalizie uhondo, lakini kuna kitu ndani yake. Nimefanya naye huduma tukiwa Kinshasa kwa rafiki yangu marehemu Mama Ulange, twin sister, mara nyingi, miaka mingi, na nimeona hakika kuna huduma nzuri ndani yake, na leo yuko kwetu kwa ajili ya Mid Year Cross Over 2019. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na ibada nzito, ibada ya kukabidhi miezi 6 ijayo mbele za Bwana. Mtikise mwenzako, mchungaji anakabidhi miezi 6 mbele za Bwana. Haleluya. Miezi 6 ni mingi. Miezi 6 ni giza nene. Kuna mambo yatatokea mema mbele za Bwana. Tufungue Habakuki. Habakuki sura ya 3. Habakuki sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 3. Bwana Yesu apewe sifa.
Tuna ibada maalum ya kukabidhi miezi 6 ijayo mbele za Bwana, yaani kuanzia Julai mpaka mwezi Disemba 2019 tunaenda leo kuiweka wakfu mbele za Bwana. Na nitasoma neno la Mungu kutoka Habakuki sura ile ya 3 ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 2. Nitasoma kwa jina la Yesu. Sala ya nabii Habakuki, mstari wa 2. E Bwana, nimesikia habari zako nami naogopa. E Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka. Katikati ya miaka tangaza habari yake. Katika ghadhabu kumbuka kwa Mungu kuna rehema. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, libariki neno hili fupi. Mungu mtakatifu, liwe ndio chanzo cha miezi yetu 6 ijayo kuanzia leo hadi Disemba 31. Tunaomba utuatamie, tunaomba mioyo yetu Mungu uliye juu kapokee neno hili, na hakika tukaanze upya. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba, na wote tuseme amen. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Ibada ya leo ni ibada maalum, na ibada maalum kwa sababu ndio itakayobeba baraka zako za miezi 6 ijayo. Sisi kama watoto wa Mungu tukijenga nyumba, kabla tujalala ndani yake tunaweka wakfu. Sisi kama watoto wa Mungu tukinunua magari tunamwita mchungaji anaweka wakfu. Sisi kama watoto wa Mungu tukilima mashamba, ukimaliza wakati wa kuvuna unaweka wakfu mbele za Bwana. Na leo tunasema ya kwamba mbele yetu kuna miezi 6 kuanzia Julai mpaka Disemba. Basi Mungu tunaweka wakfu miezi hii 6, iwe miezi ya baraka kwetu, iwe miezi ya ushindi kwetu, katika jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema kwa Mungu, miezi 6 bila magonjwa inawezekana. Nasema kwa Mungu, miezi 6 bila matatizo inawezekana. Nasema kwa Mungu, miezi 6 bila aibu inawezekana. Nasema kwa Mungu, miezi 6 bila kuchekwa na kudharauliwa inawezekana. Tunavunja roho ya ukata katika jina la Yesu. Tunavunja roho ya magonjwa ishindwe kwa jina la Yesu. Tunavunja roho ya dengua itoke kwa jina la Yesu. Tunavunja roho ya madeni itoweke kwa jina la Yesu. Tunavunja roho ya uhitaji ikome kwa jina la Yesu. Maana hatuwezi kukataa miezi 6 iliyopita, wako waliougua, wako waliokuwa na matatizo, wako waliokosa pesa, wako waliokuwa na shida hapa na pale. Lakini sasa tunakabidhi miezi 6 ijayo. Ni miezi ya habari njema, ni miezi ya mafanikio, ni miezi ya kuinuliwa na Bwana. Kila kilichokufa katika sala hii. Sasa usiweke sala ya Habakuki, sema sala ya Mama Rwakatare, sala ya mchungaji wangu, sala ya Bishop Rwakatare kwa watu wake. Bwana Yesu apewe sifa. E Mungu, fufua kazi zako. Mungu, tunaanza upya. Tunaomba fanya ishara, tunaomba fanya muujiza, tunaomba Mungu tenda jambo. Yaani watu waliokuwa wanatucheka waaibike. Tunaomba uwashangaze maadui zetu. Ay, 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 ay. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja kanisa. Amen. Amen. Bwana asifiwe sana. Amina. Bwana Yesu apewe sifa.
Bwana yu Bwana, Bwana yu Bwana, Bwana yu Bwana, hakuna mwingine kama wewe.
Bwana
Yu Bwana, Bwana yu Bwana,
Ni Bwana, hakuna mwingine kama wewe.
Bwana yu Bwana, Bwana yu Bwana, Bwana yu Bwana, hakuna mwingine kama wewe.
Bwana Bwana, Bwana yu Bwana, Bwana yu Bwana, hakuna mwingine kama yeye.
Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakaribisheni wageni. Kwa kufanya hivi wengi wamekaribisha malaika. Malaika hatakuja kwa nguo nyeupe, lakini malaika atakuja kama mtu. Kwa hivyo tuwakarimu wageni. Pigieni makofi wageni wetu. Haleluya, haleluya, haleluya. Nimekatiza dozi. Nimekatiza dozi.
Ehe.
Najikusanya naanza upya.
Jikusanye Bishop.
Najikusanya naanza upya.
Yes.
Haleluya.
Jikusanye.
Wangapi wanasema kwa Mungu miezi 6 bila umaskini inawezekana?
Inawezekana Bishop. Inawezekana Bishop.
Haleluya. Kanisa tuko pamoja. Uko tayari kukabidhi miezi 6 mbele za Bwana?
Amen. We are ready.
Jamani, tunaanza upya. Haijalishi umefiwa miezi iliyopita, haijalishi uliugua miezi iliyopita, haijalishi ulilala njaa miezi iliyopita, haijalishi ulichekwa miezi iliyopita, haijalishi ulidharauliwa miezi iliyopita. Nakwambia
Yeah.
tunaanza upya.
Yeah.
Tunaanza upya.
Tunaanza upya.
Niliamshe nisiliamshe?
Liamshe dude Bishop.
Haleluya, haleluya.
Liamshe dude. Fire.
Waambie magonjwa bye bye.
Magonjwa bye bye.
Umaskini bye bye.
Umaskini bye bye.
Kushindwa bye bye.
Shindi bye bye.
Mateso bye bye.
Mateso bye bye. Woo.
Kama kweli neno lako. Haleluya. Unajua, nikwambie kitu changu.
Ndiyo Bishop.
Niseme nisiseme.
Sema my Bishop.
Wenzetu huku wa magharibi huku, kama neno limemgusa unaona hata kiti kinainuliwa juu. Yani Bwana lazima apewe utukufu wake. Yani Bwana lazima awe Bwana katikati yetu.
Yes. Hey, hey, hey.
Haleluya.
Yes.
Kama kweli unachukia magonjwa ya miezi iliyopita, kama kweli unachukia aibu uliyopata miezi iliyopita, sasa umepata nafasi nyingine. This is a second chance. God is God of a second chance.
Yes.
Amekupa nafasi nyingine. Miezi 6 ya baraka, miezi 6 ya uponyaji, miezi 6 ya kupokea pesa, miezi 6 ya ushindi, miezi 6 ya kicheko.
Woo. Yeah. Hallelujah. Miezi 6 ya ushindi. Oh yeah, yeah, yeah.
Ay, jamani.
Woo, woo, woo.
Haleluya. Yaani wale ambao wamepita kwenye shida, ningeona hakika kabisa kwamba wameinuka na kutupa yote. Lazima ukubaliane na neno la Mungu. Unataka miezi 6 ya magonjwa tena? Unataka miezi 6 ya shida tena?
Hapana Bishop.
Amina, hapana.
Hapana.
Sawa kabisa. Asante dada Jeno, barikiwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tumesema kila kitu kiishe, tunaanza miezi 6 mingine mbele za Bwana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anakuonyesha huko. Ay, naona gari yako bandarini.
I receive.
Ay, naona pesa zako.
We receive, Bishop.
Ay.
Yes.
Oh,
Tunapokea Bishop.
naona miujiza ikimiminika.
Yes.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen, Bishop.
Kama ume